Aujijo, what's popping on? But I get you know kwamba rapper Ice Cube sio shabiki wa teknolojia inayofahamika kama artificial intelligence ambayo inatamba kwa sasa na kuelekea kwa tishio kwa kazi za binadamu. Akizungumza kwenye moja ya mahojiano ya Full Send Podcast, Cube alitoa onyo kwa yeyote ambaye atatengeneza wimbo kwa kutumia sauti yake kwamba atamburuza mahakamani. Kwenye mahojiano hayo, Ice Cube alisikilizishwa wimbo wa Drake na The Weeknd ambao unafahamika kama Heart on My Sleeve uliotengenezwa kwa kutumia teknolojia hiyo. Mshikaji aliposikia akasema, sitaki kusikia wimbo huo, ndio sitaki kusikiliza huo upuuzi. Anatakiwa kumshtaki yoyote ambaye ametengeneza. Cube ndo aliweza kufunguka hivyo, na pia aliendelea kwa kusema kwamba kwa upande wangu nitamshtaki atakayetengeneza na mtandao ambao utaweka wimbo huo. Hii ni kama kuna kili, yani kusample. Mtu hawezi kuchukua sauti yako halisi na kutengeneza. So kidesign kama rapa huyo alikazia mchongo huo kwa kumaliza hivyo. So Ice Cube kwa upande wake amekuwa ni moja kati ya msanii wa kwanza kuweza kukataa live and direct teknolojia ya artificial intelligence. Amniambie kwa upande wako wewe kibongobongo, artificial intelligence imeweza kupata nafasi ya kuwepo, unafikiri ni kitu gani cha kwanza ungependa kutumia nayo? Let me know through a comment section, nijue wewe kama shabiki au kama mwanafalsafa wa Man Media, artificial intelligence hii hapa ungependa uitumie kwenye nini? I go by the name the Jumbo, all the way from Northern Region. Nikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Until next time, see you.